Haleluya, haleluya. Shalom, shalom. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki cha Kaa Uweponi.
Amen.
Ni kipindi cha mwisho kabisa kwa mwaka huu wa 2024, na Mungu ametupa nafasi tena kukaa uweponi.
Amen.
Baba, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako. Ni neema yako tu kwamba umetutoa mbali mpaka saa hii, umetuvusha katika mengi mpaka leo hii. Ni kwa utukufu wako Bwana, ni rehema zako, si kwamba tulistahili sana, lakini huruma zako ndio zimetuwezesha. Baba, jifunue tena kwetu, useme na watu wako kwa utukufu wako Kristo. Ni katika jina lako Yesu Kristo, amen.
Amen.
Basi Mungu ni mwaminifu. Kanisa la hewani, tuko hewani, tunaendelea kusema habari za Yesu. Leo tunamalizia kipengele kile ambacho nilikuwa nazungumzia juu ya maadui, kuwashinda maadui wasioonekana. Tuliona kabisa kutokana na kitabu cha Waefeso 6 mstari wa 12, tuliambiwa kwamba kuna ulimwengu mwingine unaitwa ulimwengu wa roho. Huu ulimwengu wa roho una maadui ambao hawaonekani na ndio tunapigana nao. Mara nyingi watu wamepambana na watu wanaoonekana, lakini neno la Mungu linatuambia unapoteza nguvu bure kupambana na hao ambao wanaonekana kwenye damu na nyama. Wapo ambao hawaonekani, ndio vigogo vinavyosababisha vyote tunavyokumbana navyo. Ndio maana akasema katika Waefeso 6 mstari wa 12, kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya nani? Wa kwanza wafalme, wa pili tukaona mamlaka, sawa, na watatu wakuu wa giza hili, na wanne ambao leo tutawazungumzia ni majeshi ya pepo wabaya. Nilipozungumza juu ya wafalme nilisema eneo la utawala. Kuna watu wanamiliki eneo, hao ni maadui ambao wanaweza kasababisha usifanye kitu, usifanikiwe. Nikazungumzia tu mamlaka. Nikizungumzia juu ya mamlaka ni uhalali wa kutumia nguvu. Ndio maana unakuta wakati mwingine tuna uhalali, hapo ujue unadili na mamlaka. Tuna uhalali, wanao uhalali. Nikasema maadui watatu ni wakuu wa giza hili. Wakuu wa giza hili kazi yao ni kukufunika, kuleta giza, usiwe na nuru ya neno la Mungu, usielewe Mungu anafanyaje kazi. Yaani wamepofushwa akili. Ndio maana nikasema hawa wakuu wa giza maeneo yanatofautiana. Kama kanda hii ya Arusha unakuta watu wanamuelewa vizuri Mungu. Wewe nenda Shinyanga unahubiri, watu wanakuangalia. Nenda Tanga. Sasa unakuta wakuu wa giza wametofautiana. Kwa hiyo kitu cha kwanza cha kufika ni kuwashughulikia wakuu wa giza, kwamba watu wapate nuru katika ufahamu na vitu mbalimbali. Na wanne ni majeshi ya pepo wabaya. Hawa leo tutakwenda kuwazungumzia, lakini kabla hapo, hebu tupate amenaswa. Tunaingia rohoni kidogo.
Baada ya sema na siku yake akaota ndoto, nyoka yuko mlangoni, anatafuta fimbo ya kumuua, hakuna.
Ameona. Ndio.
Akasema ngoja niende huko huko.
Ndio.
Sasa mimi nina fimbo, nimepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka.
Ametuona.
Sasa kwa nini alikosa fimbo ya kuwapiga? Kwa nini alikosa fimbo ya kuwapiga?
Simuwe.
Kwa nini alikosa fimbo ya kuwapiga? Nini kilisababisha? Ni nini kilisababisha asiwe na fimbo? Nini kilisababisha asiwe na fimbo? Funua hiyo siri sasa. Nini kilisababisha asiwe na fimbo?
Alituona.
Sawa, amewaona. Sasa kwa nini asiwapige? Nini kilisababisha asiwapige? Amekuja sasa. Umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Nyoka ulioko mlangoni. Kwani umesababisha nini hapo mlangoni?
Waendelee.
Ndio umekuwa unazuia.
Hey.
Umezuia maendeleo yote.
Yote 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 yote.
Ulitoka wapi nyoka? Nani alikutuma? Wewe ni nani nyoka?
Nyoka wetu huyo.
Nyoka wewe. Nyinyi kina nani?
Mama tuona iti.
Nyinyi kina nani? Ni majirani au ni nani? Ndio umetuma nyoka? Ninamkanyaga. Nakanyaga nyoka na nge kwa nguvu zote za ile adui. Haya, nakanyaga. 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 Haya, toka hapo mlangoni. Acha watu watoke kimaisha. Acha watu watoke kiuchumi. Acha watu watoke kimafanikio. Na kukanyaga nyoka. Nimekukanyaga kwa mamlaka niliyopewa na mbingu. Haya, teketea. Kwa jina
Tumeona hapo huyu aliota ndoto nyoka yuko mlangoni, anatafuta fimbo ya kumpigia awe apati. Akabaki anahangaika kutafuta fimbo mpaka akashtuka kwenye usingizi wake. Unaona, haya yote ni mafumbo ya kiroho. Huu kwenye ulimwengu wa roho ni vita kabisa, kwamba alionyeshwa nani anayepambana naye. Umesikia huyu nyoka anasema ametuonaje? Alitakiwa kwanza asiwaone, maana ukishaona utajua jinsi ya kumlenga huyo adui yako, utajua unapambana na nani. Sasa sisi ndio tumezuia uchumi na maendeleo yote ya familia. Kwa hiyo tayari tutakapokuwa tunazungumzia habari za majeshi ya pepo wabaya, wako kwa staili mbalimbali. Wengine wanakuja kama majoka, wengine wanakuja kama ndege. Kila namna ipo ambayo wanakuja kwa mfumo wake. Wengine wanakuja kama vyura, wengine kama nge. Vyote hivyo ni nini? Majeshi ya pepo wabaya. Lakini sasa hapa tunaona amekuja kama nyoka, amekaa mlangoni. Tayari umeishaona kitu cha namna hii, unajua unapambanaje. Bwana asifiwe. Kuna swali lolote?
Swali langu ni kwamba hapa alikuwa anapambana na nyoka. Lakini tumepewa mamlaka.
Kabisa.
Uzao mwanamke utamponda Sasa kwa nini ambao tunayo mamlaka alafu bado nyoka tena yuko mlangoni kwetu na bado tena anaendelea kututesa, na wakati tuna mamlaka kumponda huyo nyoka kichwa?
kichwa. Ndio maana inatakiwa kwanza umjue adui. Sasa Mungu kamfunulia huyu kwenye ndoto kwamba adui yenu anayezuia ni nyoka. Sasa hapo unatumia hilo andiko. Kwanza cha kujiuliza cha kwanza, kwa nini sikuweza kumpiga? Ina maana nguvu zako ni chache, huna uwezo. Ni sasa ukiona unakimbizwa, ina maana tayari huna uwezo wa kupambana na yule adui. Hiyo ya kumuona nyoka na kushindwa kumpiga moja kwa moja inaonyesha kwamba umeshamuona adui, cha kwanza. Ndio maana wakalalamika, ametuonaje? Cha pili, sina uwezo wa kumpiga huyo nyoka. Maana unaweza ukamuona ukampiga. Mwingine anaweza kaota nyoka kamng'ata kidole, anamtoa, amemng'ang'ania. Sasa hapo unadili kwanza, kuna sumu. Unaona? Mmoja rafiki yangu mmoja aliota amempiga nyoka, kichwa kikabaki. Alafu huyo nyoka ana meno mawili. Wakati anataka kumalizia kichwa, yale meno yakamng'ata ti. Kwa hiyo sawa, amemaliza nyoka, lakini kichwa imebaki meno. Anapiga hivi yale meno yakamng'ata. Kweli kesho yake asubuhi akakuta kuna watu Wamama wawili wamekuja nyumbani, wamekwenda kuna eneo lake la kazi, wanamfuatilia na walimpelekesha kisawasawa. Unaona? Kwa hiyo unakiona kitu rohoni, lakini kibinadamu unaona watu kabisa physically hivi na hivi. Kwa hiyo kila unachokiona kwenye ndoto zingatia. Huyo nyoka alikuja, nikashindwa kumpiga. Sasa hapo maombi unaomba nini? Cha kwanza, Mungu niongezee nguvu.
Nguvu.
Asante kwa kunionyesha adui. Nimepewa mamlaka. Inaonekana kuna mamlaka sina, nimepungukiwa mamlaka. Ndio vitu ambavyo watu huwa wanashindwa kuvitafakari wakati wanapoona. Mungu anakuonyesha. Alafu omba sasa. Kitu cha kwanza, Mungu nitie nguvu. Naonekana nimepunguza labda maombi. Sina nguvu za kutosha kumkabiliana na huyu nyoka. Ndipo naanza. Utashangaa ukianza sasa kupiga nyoka huku umepokea nguvu, movie nyingine utaiona. Mungu, yani kaa mkao kwamba Mungu, hebu nipe picha nyingine. Yule nyoka tumefika naye wapi?
Mtumishi, mimi nina swali hapo. Umetuambia kwanza tumjue adui.
Yeah.
Lakini vita ya nyoka na uzao wa mwanamke ni ya siku zote. Sio nikiamka tu nianze na nyoka, kwa sababu najua ndio yetu lazima.
Tunaposema majeshi ya pepo wabaya, nyoka ni kama tu ishara. Ndio maana alisema ni nyoka, kichwa na nge.
Yes.
Pale alikuonyesha vita tulionayo kwa ujumla, lakini nani unamlenga? Yupi? Ukifuatana na haya majeshi ya pepo utakutana na wengi. Mwingine anaitwa Lewiathani, yule joka wa kuzongazonga. Kadri unavyosoma Biblia utakutana na viumbe vile. Nikaona chura, roho wachafu wakitokea baharini. Kwa hiyo yapo kwenye section mbalimbali. Sasa Mungu huwa anakuonyesha picha kwamba hapo na dili.
Kwa lazima ujue huyu ni chura, huyu ni nyoka, huyu ni nge.
Sasa ukikuta chura unaona roho ya chura ikoje. Unaona? Yaani kila section, kila jambo ina picha yake. Wanakuja kwa namna mbalimbali. Na Mungu anapokuonyesha, wengine wanakuja kama ndege. Wapo, ukisoma katika kitabu cha Ufunuo utasikia Ufunuo 18:2, akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Ni ndege gani huyo? Ya bundi.
Mwewe.
Kwa hiyo unakuta ukiona mwewe, ukiona, yani yote hayo ni signal ya vikosi vya mapepo aina gani unadili nao.
Yes.
Nakumbuka kama miaka miwili iliyopita kijijini kwangu,
Yeah.
mtu alikuwa anafuga, ana ng'ombe wa maziwa, lakini usiku, na alikuwa ameweka kamera kabisa,
Yeah, ana ng'ombe. Yeah.
kuna mtu alikuja akanyonya, kuna mtu alikuja yani kwenye ulimwengu wa roho wale ng'ombe wakawa wamekamuliwa.
Yeah. Amekamuliwa.
Lakini picha iliyokuja ya yule mtu anayekamua yule ng'ombe alivaa picha ya mtu mwingine. Kwa hiyo yule kwenye kamera akaona kwamba ni mtu fulani amemuona, kumbe actually hakuwa yeye, ila alivaa picha nyingine.
Yeah.
Kwa hiyo ninachotaka kusema hapo ni nini? Unaweza ukaletewa picha labda ni ndege, au ukaenda kwenye tabia za ndege.
Yeah.
Umeshanielewa? Kikubwa ni kukaa na kusikiliza rohoni. Kuna wakati wengine wanakuwa mjanja, kuna wakati wanakuwa mjanja, wanakuletea picha lakini anavaa picha labda ya kwako ndio umekuja kukamua labda ng'ombe, lakini sio wewe uliokuja kukamua ng'ombe, anataka tu kukupoteza maboya.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa usikilizie. Kwa hiyo ile picha unayopewa ni nzuri, ni ya ndege, obvious utaenda aina ya ndege ili kujua, lakini pia kikubwa sikilizia ndani, utapata exactly.
Nini kinaendelea? Yeah. Hilo ndilo jambo la msingi sana. Wengi ndoto zimewapoteza, au wengine wamezipuuza, au wengine nilikuwa na Na mwombea mmoja akasema wamemtafsiria ndoto. Wamemtafsiria ndoto. Wamemtafsiria ndoto. Hebu simamisheni vitu vyote tuendelee. Sawa. Wamemtafsiria ndoto. Sasa watu wengine wasitafsiri ndoto. Adui anaweza akakutafsiria ndoto. Ni Roho Mtakatifu mwenye uwezo wa kutafsiri. Ambaye ana uwezo wa kutafsiri ni Roho Mtakatifu. Kumbuka Daniel walipomweleza tukio la mfalme Nebukadneza, akasema tupeni muda tukaombe. Sio tafsiri haraka haraka kwa jinsi unavyoona mwenyewe. Utakuta hiki kina maana hii. Wewe jione hujui. Hata Yusufu walipomwambia akasema yupo Mungu ambaye anajua mafumbo yote, nipeni muda. Kwa hiyo usiwe na haraka ya kujaji, ingawa kuna uwezo wa hata watu wa dunia tu wana uwezo wa kutafsiri ndoto, lakini kuna mafumbo ambayo sasa Roho Mtakatifu, wewe ni wale ndugu zake Yusufu, anawaambia tu hey, nani jamani, yeye alikuwa hajui tafsiri. Jamani, mimi nimeota miganda inaniinamia, halafu sijui ina maana gani. Yaani wewe utatawala. Yaani hachukui hata sekunde, tayari ameshapata tafsiri yake. Lakini sasa kuna hata wale wachawi wa Farao aliwaita, walizoeaga kutafsiri ndoto. Akiota hiki wanatafsiri, wanatafsiri. Sasa kuna mafumbo ya Mungu ambayo hata mchawi hawezi kutafsiri. Ndio neema tulio nayo tunapokwenda mbele za Mungu. Farao akatoa ndoto yake, akasema kwanza unaielezea, alafu unaitafsiri.
Nebukadreza.
Nebukadneza.
Yes.
Hapo ndio akachanganyikiwa mpaka wachawi wakashindwa. Kwa hiyo vipo vitu ambavyo tunafika mahali Mungu akitoa tafsiri. Waganga, wachawi wanaweza wakakupa tafsiri isiyo sahihi. Kwenye ulimwengu wa roho wana uwezo wakayaona mambo yako, lakini kuna vitu wanazuiwa kuviona kwako. Wanaweza wakajua habari zako. Ndio maana mpiga ramli atakwambia wewe ni mtu mkubwa sana, wewe una hiki, una hiki, una hiki, lakini kuna kitu hawezi kukijua ambacho ni Mungu mwenyewe anakijua. Ndio maana ni vizuri sana kumuuliza Mungu kuliko kusubiri watu wengine wakueleze wewe ni nani. Na hata mtu akiwa anakuambia wewe ni fulani, yani wewe ujijue zaidi kuliko hao watu. Hakuna kitu kibaya kama watu wa nje wakufahamu kuliko wewe mwenyewe unavyojifahamu mwenyewe. Unaambiwa mambo yako. Kwa hiyo penda kutulia mbele za Mungu akwambie mambo. Hata mtu akisema anasema ili najua. Ni kama Mariamu aliambiwa na malaika habari zake. Kwa hiyo watu wengine wakiongea, akisikia mtu anayaweka moyoni kwamba ana prove kile ambacho Mungu ameshaongea na wewe. Kazi ya nabii ni kuthibitisha kile ambacho tayari Mungu ameongea na wewe, sio kukulazimisha. Eti neno la nabii ni sheria, kwamba kuandikie kwamba wewe uitii sheria yake, kwamba wewe utaolewa na huyu au wewe utaoa huyu, usipingane na Mungu. Hapo ni hatari, lazima ianzie ndani yako. Hebu leta amenaswa nyingine.
Alichinjiwa mbuzi.
Hivi wewe umetoka wapi? Hivi wewe umetoka wapi?
Amekumbuka tu.
Tunataka tukuulize umetoka wapi?
Mbuzi tu alichinjwa, wakaitwa na mume wake wakala chakula special.
Kila. Nataka nikuulize wewe ulitoka wapi?
Kivipi sasa?
Kuja kufungua ngome zetu, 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 kufungua ngome zetu.
Na wakati anafika tu Arusha alikuwa anaota, sikia sasa. Alikuwa anaota yuko uchi lakini yuko katikati ya watu. Anajiuliza hivi watu hawanioni? Hiyo ilikuwa ni nini?
Sasa tulikuwa tunachukua. Sisi tulitumwa kwa uzuri, tulitumwa kwa uzuri, yani wakati anakuja huku, yani kila kitu tulishikilia. Kila kitu tulishikilia, kila kitu tulishikilia.
Kwa hiyo mlichota kila kitu kwenye ulimwengu wa roho.
Yani hata sasa Mungu ndiye anayemsaidia. Yani ilikuwa sio wa kukumbukwa, sio yani wa kujulikana, sio wa kuonekana, yani yeye ni kuwa na giza tu.
Kwa hiyo mlichukua kila
Yani ilikuwa kama vile kabibi, yani kajitu kasikueleweka, kajitu kasikukumbukwa, yani katupwe tu huko, kaondoke tukakae duniani kama kapu tu, sisi tutumie vya kwake. Sisi tunahitaji kupata pesa, sisi tunahitaji kufanikiwa, sisi tunahitaji kuwa wakuu, sio huyu, sio huyu.
Na yule mbuzi. Mbuzi.
Yeye ile mbuzi ilikuwa ni maagano ambaye alikuwa yani hiyo yote ilikuwa tumeandaa, si tu tunaandaa na mtu anaenda kwa waganga anaongea nao, fanya fanya moja mbili tatu, na tumekuambia tokea jana kwamba yule alikuwa anakaa na bosi wake, anaandaa ni mtu yupi atengenezwe ili biashara iende.
Kwa hiyo yule alimtafutia tu mtu. Kwa hiyo nafsi yake ilitumiwa na yeye
Yeye sana anapewa pesa kubwa kazini, anapewa mshahara mzuri.
na bosi Meketenisi.
Huyu anakaa
Sasa huyu anapofunguliwa biashara inaendaje?
tu, si wapo huku wanasuasua. Walijua kabisa ameanza maombi ya nguvu, ameanza kwenda huku hadi mawasiliano hakuna, wakamwacha, wakamuona kama vile sasa hatumuwezi tena, maana wamekuwa wakija na mbinu zao, twende kwa mganga, mganga fulani anasaidia. Huyu anasema mimi nimeokoka, mimi nimeokoka, huko nimetoka. Kumbe anajua anapanga ila za adui ili kusudi wakipata aende kwa mganga wamfunge mpaka wamuua asionekane tena. Ndo mipango, ndo mipango, ndo mipango, ndo mipango.
Walitaka wampeleke kwa mganga, amewakatalia.
Yaani huyu mwenyewe alikuja, ndugu yake akamwambia kuna mganga, ni Mwanza tena, tuna mganga, kuna mganga ametusaidia, anatusaidia moja mbili tatu. Yeye akasema mimi nimeshaokoka, kama ni kufa na nife, kama ni kupona na nipone, siendi kwa mganga. Kumbe zilikuwa ni ila. Tunakuja tunamchukua taratibu kama tulivyoenda, tukamchukua Tanga, tukamleta huku, atafanikiwa, atapata hivi, tutafanya moja mbili tatu, tukamweka sawa, akakubali. Lakini kwa mganga akakataa, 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 akasema mimi siendi, nimeokoka. Sasa mpaka sasa hivi mawasiliano, kila kitu kikiharibika ndo kabisa wakaona sasa huyu hatumwezi tena na hatumtaki tena. Kwa hiyo hakuna mawasiliano, hakuna kujuana, ni kwamba wameachana kimya kimya.
Damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite.
Lakini huyu kalikuwa ni kajitutu.
Leo namtoa kwenye agano la kuvuliwa nguo, kwenye agano la kulisha mbuzi. Nguvu za Mungu zipite. Yeyote anayemiliki vitu vyake saa hii anaachia. Yes, anaachia, anaachia. Yes, check. Nguvu za Mungu zinapita. Nasema ni saa ya marejesho, watu wanarejeshewa vitu vyao. Yes.
Usimrejeshe, usimrejeshe jamani, anaenda kuwa mkubwa.
Anarejesha kwa damu ya mwana hiyo aibu yote naikomesha.
Usimrejeshe, usimrejeshe, mwache, mwache, mwache.
Zamando nguvu za Mungu zipite. Mungu amemwonyesha, amemkumbusha mambo makubwa magumu asiyoyajua.
Oh.
Leo anarejesha kila
Sisi tunaenda wapi? Sisi tunaenda wapi? Sisi tunaenda wapi?
kuliko
Sisi tunaenda wapi?
naachilia moto, naachilia moto.
Sisi tunaenda wapi? Sisi
Unasema
Amen.
Sisi tunaenda wapi? Hilo ndilo swali. Hivi hawajuagi wapi kwa kwenda?
Baki kwingine.
Haya, sasa tunaona hapa mbuzi alichinjwa. Huyu alichukua ndugu yake kamhamisha kutoka huko Tanga kamleta hapa Arusha. Kasema bwana, naona huko maisha hapa Arusha ndio penye maisha.
Aliandaa mbuzi safi, wakala vizuri kabisa. Sasa siku moja amekaa anakuta tumbuzi anakuja kichwani. Yaani anakumbuka ile siku aliyokula mbuzi. Akasema, mtumishi, kuna wazo linanijia sana juu ya mbuzi, sielewi ni nini. Alafu naota niko uchi, sijui ni nini. Basi kumbe siku yule mbuzi alichinjwa wakala, ilikuwa ni maagano ya kuchukua vitu vyake vyote, vikachukuliwa. Akajikuta maisha anayoyaishi hapa Arusha, kwanza amekosa heshima. Yaani anakuambia kule hata nilikuwa sina kazi yote, lakini mtu akiniona tu anasema huyu ni mwalimu, ni nesi. Unaona? Kuna heshima fulani ilikuwa kwake.
Yaani yeye ndo alikuwa anaishi Tanga alafu akachukuliwa waje aishi Arusha.
Akaja huku kutafuta maisha. Sasa kumbe kutafuta maisha, huyu ameona huyu ana nyota, tunachukua kila kitu. Sasa akaona maisha yamekuwa magumu, madeni nini. Sasa maombi yalipoanza, wenzake wakamshauri kwamba twende kwa mganga, maana inaonekana wamekuchezea. Sisi unaona maisha yetu yako vizuri. Tuliwahi kwenda kwa mganga akatutengenezea. Kumbe wanataka wakakamate vizuri, maana sasa unaona ni kama anachomoka. Wengi waliwahi kwenda na marafiki zao kwa waganga kama vile wanawasaidia, lakini kumbe ile nyota imetoka kwake imeenda kwa mwingine. Sasa huyu akakataa, akasema mimi nimeokoka. Kwa hiyo operation ya kukombolewa ikaendelea, ndio tunalipata hili kwamba anafika mahali anamkumbuka mbuzi. Kuna kumbukumbu utazikumbuka, ni Mungu tu anafunua nini kilitokea, nini kimesababisha huko hapo alipo. Tuko mwisho wa mwaka, ninapita hapa, mji mzima umetapakaa nyama, zingine za bure, zingine za bei che, watu wanakula, watu wanaalikwa kwenye masherehe. Mimi nakwambia ngoja Januari ije, watu watatembea uchi. Wanakuvua nguo zako, wanavua heshima yako. Wewe unawaza tu nyama, da, huyu mtu mkarimu. Utaona mwenzako viwanda vinaongezeka, unaona kama ni uchaguzi, kumbe mwenzako ndio anajiandaa. Wote mliokula ndio inamuongezea kibali, anachukua nyota za watu. Namkumbuka yule alikuwa anamuombea siku ile, aliwataja watu wengi sana kwamba alipokula tu chakula ile nyota yake ikachukuliwa. Kwa hiyo kula kwa mapozi, angalia nini unakula. Mmoja akaniambia, mtumishi, nilialikwa, sasa naona kama nimeanza kujiona tofauti tofauti. Nikamwambia ulikuwa wapi? Nilialikwa mahali fulani tukala. Hali ninayoisikia sio ya kawaida. Sasa ukijishtukia namna hiyo, wahi hospitalini mapema. Sisi hata kesho tutafungua tu, tupo kwa ajili ya kuwasaidia watu kwenye mambo ya kiroho. Inawezekana ulipita mahali ukala, ukakanyaga chochote na umeanza kuona mapicha picha kwenye ulimwengu wa roho. Karibu sana. Kuna swali?
Hapo tuliona kwamba alikuwa kwenye maombi huyu dada. Na hapo anasema kwamba kwenye maombi walijua kwamba ana maombi ya nguvu.
Yeah.
Sasa kama walijua maombi ni ya nguvu, wameingiaje na wakati huyu yuko kwenye maombi na ni fire, yani ana moto? Sasa ni kwa nini tena umepata mlango wa kuingia?
Unapoomba ndio umeanza vita. Sawa? Na vita usifikiri inaisha siku moja. Na kufungwa usifikiri wamefunga kaeneo kamoja. Hii ni mojawapo kati ya vingi walivyowahi kumfanyia. Mtu anapokufunga hafungi kitu kimoja tu. Au wakati mwingine anapokufunga na yeye anarudi kule kwa mtaalamu wake. Si umeomba, umemaliza, unatulia, una relax, na mwenzako anaenda. Kama ni sadaka alitoa, anajikusanya kwa nguvu. Aise, inaonekana kama jana nilikuwa namuombea mwalimu fulani, nimemuombea pale, ile amefunguliwa tu, tunamaliza tu saa hiyo hiyo, wale wale ambao nimemfunga nakuta simu zinaingia, nikamwambia pokea tu. Aise, Una habari hizi na hizi. I say, yani ni kama kuna kitu kimetokea tayari kule. Unaona? Kwa hiyo cha kwanza unapoomba, ndio maana Yesu akasema ombeni wala msikate tamaa, alafu usichoke kumwendea endea Yesu. Akatoa mfano wa yule mama mjane aliyekuwa anadai haki yake, akasema akamwendea endea hakimu, pamoja na kwamba hakimu alikuwa mla rushwa, anataka chochote, lakini kwa jinsi yule mama alipokuwa na bidii ya kuendaenda mara kwa mara. Wengi anasema nimeomba sana. Wewe unajua umefungwa kiasi gani? Kiwango chako cha vifungo unakijua, na unaijua ni nguvu gani unayopambana nayo. Na kuna saa utaambiwa kabisa nenda kwa mtumishi fulani, utapewa maelekezo, nenda mahali fulani ukaombe. Mwingine kuombewa ombewa sitaki, nijiombee mwenyewe. Wewe ndio unachagua. Kwa hiyo msikilize Roho Mtakatifu. Kuna mengine utayapangua mwenyewe, kuna mengine utapata maelekezo tena kwa mtu maalum, kama Paulo alipopigwa mtama pale, kaangushwa chini pale, magamba, nenda kamuone Anania, yuko mahali fulani anaomba, huyo ndio atashughulikia kesi yako. Kwa hiyo ni vizuri hata unapopata changamoto kujua nani wa kukusaidia na hili jambo tunalishughulikiaje.
Mimi na swali hapo mtumishi.
Yeah.
Kwenye watu unaowahudumia kwa baadhi na wajua, kuna mtu ambaye akiomba kidogo anafunguliwa sana, angalau hata wiki moja mambo yanaenda vizuri. Hapo ameomba labda siku moja mbili, amekaa serious kwenye maombi. Lakini kuna mwingine unakuta anaomba, yani kila siku anavyozidi kuomba hali yake inazidi kuwa mbaya. Kila anavyozidi kuomba hali yake inazidi kuwa mbaya. Ni kwamba kuna watu ambao wenyewe wametagetiwa kwamba wasisonge kabisa. Kuna ambao wamewekwa wasonge kidogo, au hapo inakuwaje?
Na mwingine kila siku nakuta ngoma iko pale pale.
Mwingine kila siku hali ni ile ile. Yeah.
Sasa ndiyo maana ya au maadui. Amefungwa na adui gani? Ndicho kitu cha msingi. Inawezekana ni ufalme. Kudili na ufalme ni kitu ingine. Kudili na mamlaka, unaona, ni kitu kingine. Kudili na wakuu wa giza ni kitu kingine. Majeshi ya pepo wabaya ni kitu kingine. Sasa inategemea huyu amefungwa na level gani. Kama ni wakuu wa giza, anahitajika neno sana, afundishwe giza liondoke. Inawezekana kuna tabia ambazo anazifanya zinaendelea kumsababisha arudi kwenye vifungo vile vile. Kama ni mamlaka, hapa ni rehema. Hawa wana mamlaka naye, kuna uhalali, ni kuingia kwenye maombi ya rehema, Mungu afunue. Sasa kuna wafalme, utawala fulani. Sasa kwenye ufalme ndio kwenye shida. Unakuta mwingine baba yake alikuwa ni mchawi, tangu kako tumboni kamelelewa kichawi chawi tu, kukua kichawi chawi tu, kakiugua ni kichawi chawi tu. Hapo yani tena walikuwa wanakaandaa kakubeba mikoba, hiyo ngoma. Yani alikuwa anaandaliwa wa kubeba mikoba, lakini ndani yake iko huduma. Kwa hiyo huu ni ufalme, unadili na ufalme fulani, kama ni wa Manginani mpaka uangushwe. Ina maana walifunga vifungo vya kila aina, na anaweza akaanza kumtumikia Mungu bado akawa anafuatiliwa. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua unadili na adui gani. Usije ukasema hapana, wewe huna imani, kwani unakuja kuja mara kwa mara? Unajua ni nani aliyemfunga? Ni sawa sawa unaenda hospitali, kuna mtu wa kisukari, matibabu yake ni tofauti na ambaye tu kichwa kinamuuma. Kisukari mwingine atapewa mpaka sindano za masaa. Ndio maana mimi nawaambia wengine, ikiwezekana kuja kuniona asubuhi, mchana na jioni, njoo tu. Wewe ndio unayejua unapita mahali gani. Wewe ndio unajua unapita kwenye changamoto gani. Na sio kwamba Mungu amekuacha. Maana mwingine anasema nimeomba sana. Sasa sikia, na Mungu anasema nimekuvumilia sana. Ukisoma katika Luka 18. Anasema Mungu ndio anakuvumilia. Maana mwingine anasema kweli hii inatosha sasa. Sasa Mungu yatosha. Mungu anakushangaa. Ama kuna maeneo bado Hujashughulikiwa. Maana ukisoma ile Luka 18 anasema na Mungu anawavumilia. Luka 18, labda tusome pale. Kuna watu wameomba mpaka wamechoka. Naambia omba rehema. Kama ni rehema nimeomba sana. Lakini najui Biblia inasema rehema za Mungu ni mpya kila asubuhi. Wewe unategemea rehema ya jana. Toleo jingine limetolewa leo la huruma za Mungu. Ukisoma Luka 18, hebu soma ka kwanza tu pale, anasemaje hiyo Luka 18?
Wapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Hilo lengo la mfano huo ni kufanya nini? Rudie.
Akawaambia mfano kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Wewe unayesema nimechoka, hii kitu imejirudia sana, Yesu anakupa mfano. Tena akakupa mfano wa mama ambaye alikuwa anataka haki yake. Unapoomba si unataka haki yako?
Yes.
Na ndio maana ile andiko kwenye Wathesalonike nafikiri wa kwanza mlango wa 5 anasema kuna kanuni tatu za maisha. Ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo, furahini siku zote. Nakwambia ukinywa hiyo dozi haya maisha utaenjoy. Omba bila kukoma, usifike mahali ukaweka nukta kwenye maombi. Kila kitu kibadilishe kuwa maombi. Kila changamoto ibadilishe kuwa maombi. Usiseme sasa hii too much, hata ingekuwa 3 much. Wewe endelea kuomba, usiache kuomba. Sasa anasema akawaambia mfano wa kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Unaona? Alafu akauelezea huo mfano jinsi huyo mama alivyomwendea huyo hakimu mkora. Unaona? Sasa ukija mstari wa 7 anasema baada ya yule mama kupewa haki yake, pamoja na kwamba hakimu alikuwa mpenda rushwa, hapendi watu, lakini yule mama alivyokomaa naye akasababisha atoe. Anasema na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao. Wanalia kweli mchana na usiku, lakini nani anayevumilia? Ni wao au?
Mungu.
Kumbe unapolia Mungu anakufunulia. Ndio maana anasema niite nami nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Sasa unapomlilia usiku na mchana, anaendelea kufunua mambo yanayosababisha upite mahali hapo unapopita. Sawa, somo la leo linasema majeshi ya pepo wabaya, maadui wasioonekana wanaoitwa majeshi ya pepo wabaya. Bwana asifiwe. Kuna katika ulimwengu wa roho yako majeshi. Kama kuna wafalme, zipo nguvu nyuma yake. Sawa. Kama kuna wakuu wa giza, yapo majeshi nyuma yake. Kwa hiyo kuna majeshi ya pepo wabaya ambao wanapambana. Mi sijui, unaweza ukawa unapambana na mtu mmoja ukasema huyu ni kero. Mungu angekufunulia jeshi lililoko nyuma yake. Yesu si mnaona alipokwenda ile ng'ambo? Hebu isome hiyo. Yesu siku moja alienda ng'ambo ya mji, akamkuta mtu mmoja. Kuna mtu unaweza ukamwona ni mmoja, lakini kumbe ni kikosi cha pepo kimekaa hapo. Ni mmoja tu, lakini anasumbua mtaa mzima. Luka 8:26 mpaka 39. Umeona eh? Tunaona yule mtu, yaani kwanza alianza kusumbua tangu usafiri. Wewe unafikiri yale mawimbi aliyokutana nayo Yesu kwenye ile bahari yalikuwa yametoka wapi?
Luka 8:26 mpaka anasema wakafika pwani ya Wagerasi iliyoelekea Galilaya.
Kwanza kumbuka, ukirudi huku nyuma walikutana na kasheshe hapo njiani. Walikutana na msukosuko.
Ambapo mpaka wakasema si kitu kwako kwamba tunakufa, na wewe umelala. Yaani ndio wewe kwenye maisha yako unakutana na misukosuko mpaka unaona kama Yesu haoni kinachoendelea kwenye maisha yako. Unaona? Sasa wakati wamefika ng'ambo, ona kitu walichokutana nacho.
Wakafika pwani ya Wagerasi inayoelekea Galilaya. Naye aliposhuka pwani, alikutana na mtu mmoja wa mji ule mwenye pepo. Hakuvaa nguo siku nyingi, wala hakukaa nyumbani ila makaburini.
Ni mtu mmoja. Ni mtu mmoja tu.
Mmoja.
Unaweza ukawa kwenye familia yuko mmoja tu. Tena si ajabu ni kausigeli tu kametulia tu. Endelea.
Alipomwona Yesu akapiga kelele, akaanguka mbele zake, akasema kwa sauti kuu, nina nini nawe Yesu mwana wa Mungu uliye juu? Nakusihi usinitese. Kwa kuwa amemwamuru yule pepo mchafu amtoke mtu yule, maana amepagawa naye mara nyingi, hata alilindwa kifungoni na kufungwa minyororo na pingu, akavikata vile vifungo, akakimbizwa jangwani kwa nguvu za yule pepo. Yesu akamuuliza, jina lako nani? Akasema, jina langu ni Jeshi, kwa sababu pepo wengi wamemwingia.
Unaona? Kwa nadili na mmoja, lakini kumbe nyuma yake kuna vikosi vya pepo wengi. Jeshi. Hapa ninazungumza juu ya majeshi ya pepo wabaya. Tukizungumzia kwa lugha hii ya kijeshi kwamba majeshi itakusaidia wewe kuomba ukiwa na picha fulani. Unajua haya ninayoyafundisha si kwamba uyajui, lakini nakufafanulia unapoomba uone picha ya vitu unavyopambana nayo. Hata ukiwa unaangalia movie, ukiona jinsi mtu mmoja anavyoangusha majeshi, labda ni Bruce Lee au sijui Jackie Chan, anateketeza, hebu jione ndio wewe vikosi vimekuzunguka. Maana kuna watu wanakuwa na maombi akimwangalia mtu fulani au akiona katatizo fulani kama kanaondoka. Ndugu, unaweza ukaona unaumwa ni jicho tu hapa, lakini kumbe jeshi lote liko hapo kwenye hilo jicho. Hilo tatizo kuondoka kwake haitakuwa ni kirahisi. Unaona? Kwa hiyo ni vizuri sana tukaangalia katika ulimwengu wa roho vita tunayopigana ni aina gani. Inawezekana kuna majeshi ambayo yamejikusanyika na yamekuzunguka. Sasa stamina yake au mapambano yake ni tofauti. Tunaona kwenye upande wa wafalme tuliona Daniel. Yeye alikuwa naomba, alijua ni kitu cha kawaida, lakini kumbe kuna mfalme mmoja alikamata. Sasa ukisikia mfalme, ina maana kuna majeshi yake huku chini. Kwa hiyo ule mfalme wa Persia ni wapi pale? Ni Uajemi, alikuwa ana vikosi vyake huko.
Uajemi.
Sasa unaweza ukawa unadili tu na vikosi, lakini ukidili na mfalme mwenyewe, ina maana unapambana na nchi nzima. Kwa hiyo mtu kufunguliwa kwa huyo mtu sio haraka. Tunaona huyu ni majeshi yalikuwa nyuma ya huyu mtu, na ndio maana vita vyake ilikuwa kubwa. Na namna nyingine ya majeshi tunaweza tukaiona katika Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8 mpaka 23, pale tunapoona Elisha. Wafalme wa Pili mlango wa 6 mstari wa 8.
Wafalme wa Pili 6:8 anasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake akasema, kituo changu kitakuwepo mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washamu. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli?
Watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno uyanenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, enendeni mkamwangalia aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi.
Nilitaka hapo nikueleze, unaweza ukajiona wewe ni mtu mdogo sana kwa kuona vitu vya watu, lakini waonaji wengi wanapita vita vikali sana kwa sababu haupambani na watu wadogo, ni majeshi.
Yes.
Wakawa wanajiuliza ni nani anatuona kabla hatujamshambulia. Inaweza kama mimi ni mtumishi, ninatumika na watu wengi, lakini kuna mtu nikitaka kushambuliwa ameshaona. Unaona, nikitaka kuguswa
Ndio mstari wa hii mistari inayofuata hapa ndio inazungumzia.
Nikitaka tu kuguswa naona. Hebu soma hiyo mistari.
Mstari wa 14 na 15 anasema, kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku wakazingira mji ule pande zote.
Yeah.
Hata asubuhi na mapema watumishi wake yule mtu wa Mungu walipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule.
Unaona wewe, sawa, hawaendi kwa mfalme. Ndio maana unakuta watumishi wakati mwingine tunalala kwa raha starehe, lakini wanaopata vita ni waombaji, wanakung'utwa kisawasawa. Unaona, ndio maana mimi sichoki kuwahudumia watu. Kuna wengine inawezekana vita vyangu ndio wanapambana nayo, badala kwenda Ikulu wameenda kwa Elia. Unaona, wamejipanga hapo, wamezunguka. Sasa huyu muonaji asipojijua, asipojitambua yeye ni nani katika ulimwengu wa roho, atachanganyikiwa kama Gehazi. Alipochanganyikiwa. Mimi kwa nini haya matatizo hayaishi? Yaliyokuponza ni macho yako ndugu yangu. Unaona vitu vya watu sana. Unaona? Nimeonyeshwa hiki, nikaamka, nikapangua. Jamani mtumishi, nimeona hiki na hiki. Haya tuombe. Unajua maombi yanayomlenga adui ni mabaya sana. Fadhali haya maombi ya kulipua. Haya tupige huku tunapiga, huku tunapiga. Yaani mnaenda kama ngonjera. Hayo hayambabaishi, anawachora. Lakini maombi yenye target, umeonyeshwa kitu alafu na kilenga, Ni hatari sana sana.
Mtumishi, nina swali hapo. Kuna watu ambao sio wachawi ila wana roho mbaya tu, wana hila hila, ila sio wachawi wala kwenda kwa waganga. Lakini unakuta kuna kitu amekipanga, alafu alioko rohoni akakiona kile kitu na akakipangua. Sasa inakuwaje unakuta kile kitu kimepanguliwa, alafu huyu ambaye sio mchawi na unakuta kuna connection anakosa, anamchukia huyu aliyepangua pasipo kuwa ni mtu wa rohoni. Hapo inakuwaje?
Ni hivi, wanadamu hawana shida kabisa. Wenye shida ni haya majeshi, ila huwa yanasajili yanaweza kumtumia mtu yoyote. Ndio maana unaweza ukaona jambo ghafla ukakuta umechukiwa tu. Kwa sababu gani? Hizi roho ndio zinachagua zimvamie nani. Unaona? Hata mapepo yenyewe hayaji yenyewe kuona, yanatumia macho. Mfano, umemwona mtu fulani anakuja hapa kwenye huduma. Kuna mwingine akikuona tu unakuja hapa, tayari ile kukuona tu ni kama kambi ya jeshi imepata taarifa kwamba fulani huwa anakwendaga kwa Asajile, tumemuona. Sasa majeshi nendeni mkahakikishe akanyagi tena pale, kama ni kutegua mguu ateguliwe. Lakini mtu alikuona. Kwa hiyo majeshi huwa yanatumia watu. Kumbuka yule Mgerasi alikuwa huyu mmoja. Sasa lakini nyuma yake lilikuwepo jeshi ambalo ndio liliathiri ule mji mzima, na kuna matajiri walikuwa wanatajirika kupitia huyo huyo mtu. Sasa kitu kitakachokusaidia sana, usipambane na mtu, pambana na lile jeshi lililo nyuma ya mtu. Kwanza muombe rehema kama Yesu alipofika pale. Kwa hiyo wewe nani? Akalitoa lile jeshi, alafu yule mtu akaachwa huru. Ndicho kitu kinachofanyika. Lakini sasa siku hizi sisi unapiga yule mtu na lile jeshi, kitu ambacho sicho.
Litoe jeshi, kama ni kulipeleka kwa nguruwe liende, lakini mtu aendelee kuhubiri habari njema. Mungu msaidie, yale maneno sio ya kwake. Kwa nini anakuwa mchonganishi kila siku anasema hiki na hiki? Si aende akahubiri habari njema? Kwa nini anatumiwa na shetani kiasi hiki? Yale ndio maombi yako. Muombe rehema. Mbi huyu atatumika mpaka lini na shetani? Mungu mkomboe, lile jeshi lililo nyuma yake livunjike, litawanyike. Ni mtumishi wa Mungu huyu. Kwa hiyo hata ukuta mtu amekukasirikia, sio yeye, kuna jeshi limemkamata. Unaona? Ndio maana nayafundisha haya maadui ambao wako katika ulimwengu wa roho. Si unaona?
Mtumishi, samahani hapo hapo. Hivi kama unaweza kukuta wote labda ni watumishi, mtu anaweza kukukasirikia pasipokuwa na kitu kwenye ulimwengu wa roho. Si lazima unaweza kukuta connection yako na yeye haziendi. Unajua kuna mtu mwingine anaweza akawa ni mtumishi lakini bado anatumika. Alafu kuna mwingine yuko anaona labda rohoni. Hasa anapoona wale watu wawili hawawezi kukaa sehemu moja, maana ni falme mbili, lazima wakawa hawawezi kuelewa.
Kitu kinachotokea ni hivi, wewe unamtumikia Mungu, sawa, na yule ni mtumishi wa Mungu, lakini kuna eneo bado amekamatwa na nani? Si unakuta ni ameokoka, lakini kuna kifungo bado hajafunguliwa. Kuna kikosi cha jeshi kipo ndani yake ambacho kiko kinyume na wewe, kitu chako cha kimungu. Kwa hiyo sio nyinyi mnaopambana, ni vikosi vinapambana. Unaona? Wewe mwenyewe ndani yako yuko Mungu, sawa. Sasa huyu mwenzako hajafunguliwa vizuri, ndani yake bado kuna limzimu limetulia pale. Unaona? Linamfanya awe na hasira na wewe. Sasa wewe unayejua kwenye ufahamu wa rohoni, kitu cha kwanza, piga lile jeshi lililoko ndani yake, sawa? Alafu huyu muombe rehema. Piga hilo jeshi, alafu muombe rehema. Utakuwa umemsaidia yeye na wewe pia. Lakini ukimkasirikia yeye, ukisema huyu ndiye anayeniletea matatizo, shetani ajagi kama alivyo, anakaa anatumia watu.
Lakini mtumishi, huwezi kuona kwamba kwa mfano kwenye vikundi vya maombezi hivi, unaweza kukuta kwamba kuna mtu labda anaona na anapawa, labda anaweza kuona vile vitu vyote vinavyoendelea pale.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na unaweza kukuta kwamba kwenye kile kikosi watu wote hawajakamilika, wengine ni bado wanatumika, hawajafunguliwa kama walivyosema. Lakini unaweza kukuta sasa wale ambao hawakufunguliwa, unakuta labda ndo kipaumbele, labda ndo unakuta wanasema kwamba labda ndo wamebeba maono ya kanisa, labda wenyewe ndo walinzi. Lakini yule ambao anaoona unakuta mashambulizi yote yale wanampelekea. Maanake kwenye ulimwengu wa roho, kumbuka kwamba wenyewe wanajua kabisa huyu mtu hatuwezi kupambana naye. Lakini kwenye ulimwengu wa roho anafanyaje? Wanashindana naye. Hasa pale unaweza kukuta utaombaje rehema mtumishi wakati unakuta wale watu labda ni kikosi cheni yao ziko hapa zimeungana na zote, labda mashambulizi wanakuletea wewe. Na unakuta labda wewe kuna kitu Mungu labda anasema na wewe labda hivi, na wewe unaona labda vitu vyao vyote viovu unaona hivi na hivi.
Yeah. Kabisa.
Hasa utawezaje kuomba ili hao watu waweze kutoka kwenye?
Ndio hiyo hali ilikuwepo kati ya Yesu na Mafarisayo. Yesu alitoka mbinguni kabisa, tofauti na wewe tunafunuliwa funuliwa. Yesu alitoka mbinguni na akawa yuko katikati ya Mafarisayo. Na Mafarisayo waliokuwa wanamsema ni Mungu ambaye Yesu naye anasema ni baba yake. Wote walikuwa na ajenda hii moja. Kama ni sinagogi wote walikuwa wanaingia. Na siku Yesu anapangwa zamu na siku Mafarisayo hapo. Sasa jinsi Yesu alivyocheza na Mafarisayo ndivyo na wewe unatakiwa ukae nao. Ni wapendwa wenzako, ni ndugu wenzako. Na maliza yote ni pale walipompeleka msalabani. Maana kuna saa watakuweka kitimoto, utawekwa msalabani. Yesu alisemaje? Baba, usiongee kwa polepole, kwa sauti kubwa.
Wasamea wajue alitendalo.
Sawa. Lakini akiwaangalia hawa ni wasomi, wanaijua Biblia vizuri sana. Lakini Lile wanalolitenda iko nguvu inawasukuma kufanya hicho wanachokifanya. Unaona? Paulo alikuwa ni msomi sana wa Biblia, lakini ndio alikuwa anapiga mawe Stefano. Stefano alisemaje? Usimhesabie dhambi hii. Ninaomba rehema kwa ajili ya Paulo. Na Paulo baadaye akawa mtu mzuri sana. Inawezekana huyo mtumishi mnatakiwa mtumike naye vizuri sana, lakini anakuja na mizimu ya bibi yake. Ni nani atamfungua kama sio wewe? Mtu wa kiroho zaidi ndio ana uwezo wa kumsaidia huyo aliye chini. Alafu Mungu uliye naye, kumbuka, nguvu zake sio za kawaida. Ndio maana huyo Gehazi wakati anasema tumekwisha, naomba Mungu mfungue tu macho aone walio upande wetu. Sasa shida, wewe unapambana kama wewe hujui walio upande wako ni wapi. Sasa walio upande wako, hata kama ni timu nzima, labda ni timu ya maombi, hata kama watu wote labda wako 11, watu 10 wote wako kinyume na wewe, waambie nitawaonyesha. Nataka mjue walio upande wangu, aliye upande wangu ni nani. Na Mungu atawanyosha hao wote 10. Haangalii idadi, anaangalia uwezo wa Mungu uliye naye. Sawa? Hicho ndicho kitu cha msingi sana. Uko upande wa Mungu kweli? Unaona? Lakini kama upo upande wa nguvu zako mwenyewe, unategemea wewe, unasema wamenishinda Bwana, wameungana, wananipiga kila siku. Wanakupiga wewe kwenye ulimwengu wa roho. Kamata yale majeshi wanayoyatumia. Si unajua ni majeshi ya giza? Wewe walio upande wako, mimi nakwambia, ndio maana Daudi alimkunguta Goliathi kirahisi, maana alimjua Mungu aliye upande wake. Lakini hao wengine walikuwa wanaangalia wingi wa watu na figa ya Goliath. Kwa hiyo Daudi hakuangalia figa ya Goliath, akasema wewe ndio unamtukana Mungu, mimi nakwambia kitaeleweka. Tutafanana hapa hapa ofisini, nijue ni nini kinafanyika. Na kutungua Goliath na kichwa chako kubwa lilivyo, unakwenda chini. Na ndege watakula. Wanatakiwa watu wajasiri na Mungu wao, kwamba hapana, Mungu huwezi ukadhihakiwa kwenye ofisi hii. Mungu huwezi ukataniwa kwenye kanisa hapa. Ili mradi mimi niko ndani ya hili kanisa, hakuna pepo atakayecheza pale madhabahu. Mimi niliwahi abudu mahali fulani kanisani, nilikuwa na mseti mchungaji kama remote hivi. Akitaka kuongea ujinga na mute, unakuta tu abaki haleluya haleluya, anarudi mpaka nahubiri vizuri. Sema yes, hii ndio injili tunaitaka hapa, sio kutuletea ujinga ujinga. Kwa hiyo unayo mamlaka katika ulimwengu wa roho wa kucontrol vitu vikaenda sawa sawa. Iwe ni kwenye ukoo wako, usije ukasema hey, mizimu ya kwetu ni mikali sana, hii haingiliki. Useme sasa nimempata Mungu ambaye ni zaidi ya miungu mingine, majeshi yaliyo upande wangu. Ninazungumza juu ya majeshi ya pepo wabaya. Hapa kwa Elisha tumeona kulikuwa na majeshi yaliyoko upande wa Elisha na majeshi yaliyoko upande wa Washamu. Na wewe kama una macho ya rohoni ya kuona vitu, kumbuka hutapambana na vinyamkela, yatatumwa majeshi. Kwa hiyo ukiona mambo yako yamekuwa tight sana, usije ukakata tamaa mapema. Ujijue kwamba kinachoniponza ni haya macho niliyopewa. Piga upofu majeshi, yageuze yaelekee kwa mfalme. Kwa hiyo ni vizuri sana kujua unapambana na nini. Wengi wamepigana vita huku wakijiona wao ni watu wadogo sana, ni watu wa chini sana, na wanawaangalia watu wakifikiri, anayenipiga vita ni mchungaji, anayenipiga vita ni mwana maombi mwenzangu. Kumbe ni hayo macho yako, unaviona vitu exactly, unaona mambo ambayo ndio kweli. Sasa yanasababisha uteseke, lakini mjue Mungu uliye naye. Usiwe kama yule Gehazi, kuanza kulialia tumekwisha, mfalme, si unaona vilivyoko? Ona sasa na upande wako, usione tu upande wa adui. Baba mtakatifu, Mungu mwaminifu, nasema asante kutujulisha kwamba kuna majeshi ya pepo wabaya ambayo yanafuatilia maisha yetu kwa karibu sana, kuharibu kile tulichokibeba ndani yetu. Asante kwa kuwa pia yako majeshi ya malaika, yapo majeshi ya malaika ambayo yako upande wetu.
Hayazuiliwi na nguvu yoyote. Baba Mungu mwaminifu, tupe neema ya kuendelea kustahimili ili tupokee ushindi wetu. Ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Happy New Year.